Naam, Sefu, mambo ni aje kaka?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza niko salama kufikia jioni ya leo, basi ni katika idhini yake Allah bwana. Naam, naam.
Bana, leo umefanyika mkutano wa wanahabari na viongozi wa juu kabisa wa Simba Sports Club kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu Bwana Magori, lakini pia mwenyekiti wa klabu kutoka kwa wanachama Murtaza Mangungu. Wamezungumza mengi kweli kweli, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wamevizungumza, wamewataka wana Simba kuzungumza kauli moja sasa, kuacha yale maneno ya kuwatenganisha. Hili binafsi kwanza, kwa upande wako umelipokeaje? Na tutakwenda kuangazia yale mengine ambayo yamejitokeza kwenye mkutano huu.
Kwanza nitoe pongezi. Unajua mimi nahofia sana nchi zetu za Kiafrika hizi tunafeli kwa sababu hatuambiani ukweli, na ukweli ambao mimi nauzungumzia ni wa kiwango cha kawaida sana, kwamba klabu ya Simba na wanachama wake na mashabiki, viongozi, sote sisi slogan yetu ni nguvu moja. Kama itafika nukta, kuna sehemu hii nguvu yenyewe haionekani, ndio unaona haya yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo kauli ya viongozi leo wote kiujumla, nadhani Murtaza Mangungu na kauli ya Mheshimiwa Magori, umenielewa sijui. Mimi nizikusanye kusema ni kauli za kuijenga Simba ambayo tunaitaka kuijenga. Sasa hofu yangu ni moja. Wakati majibu haya yanajibiwa, mimi ni miongoni mwa watu niliokuwa nataka kuona hili muda mrefu. Yako mambo ambayo yamejibiwa, naweza kuwa napata shaka, lakini sioni mlango wa uhuru wa kuyahoji hayo mambo. Kwa nini? Wengi wetu tulivyo, ukianza kuhoji vitu vya kimsingi unaonekana wewe ni mnafiki, wewe hufai, Sefu nilikuwa nakuamini, mbona sasa unazungumza hivi, mbona yani inakuwa vurugu mechi. Mimi ombi langu wakati unatuhoji, hawa watu wanao comment watuambie wanataka tuzungumze nini. Otherwise viongozi watuambie wanataka tuzungumze nini.
Hapo si ni kama sasa kupangiwa kutoa maoni tofauti na kile ambacho mtu yuko nacho katika akili yake ama kuchakata kile ambacho amekisikia.
Nitakwambia kwa mfano mdogo. Jana nadhani nimefanya kipindi na television ya Simba Fans TV. Katoa mimi maoni yangu juu ya tournament ambayo inaendelea. Yale yalikuwa maoni yangu. Lakini changamoto tunazozipata, anakupigia simu mpaka mtu, bwana mimi naitwa fulani. Kwa nini umefanya hivyo? Umenielewa? Unataka nifanye nini? Kwani nimetukana? Nimevunja sheria? Hujui kwamba lile jambo limeletwa na serikali. Kwa nini mnataka kuidanganyia serikali? Kwani serikali ikiwa support nyinyi katika tournament yenu, maana yake ndo wameweka wakitaka nini? Serikali ni giant kubwa. Yaani serikali ni kitu kikubwa ambacho kimejitosha. Yaani chenyewe hichi kiende akihitaji Simba na Yanga. Huo ndo ukweli. Lakini sisi tumekuwa tunatishana kutoa maoni kwa kupeleka katika mgongo wa serikali. Tumekuwa tunanyimana uhuru wa kufikiri. Umenielewa sijui Abdallah? Sasa hivi vitu haviko sawa sawa kusema kweli. Mimi ni mtu ambao napenda klabu yangu. Mimi natafuta clip zangu zote za muda wote wakati wa nyuma. Mimi ni mtu ambaye nazungumzia klabu yangu. Na juzi tu niliwahi kufanya clip hapa hata mwezi haujafika. Nikasema mimi sijawahi kuliona kosa la Simba. Mimi hata leo ukiniuliza the team Simba sijawahi kuona kosa lake na silijui. Lakini ukiniuliza management, kuna muda inakiri yenyewe, sio mimi, kwamba hapa kuna 1 2 3. Mimi naishi katika 1 2 3 hiyo ambayo ina, kama lipo hilo jambo kikweli, basi tuseme kweli. Hapo ndo wanatushinda watu weupe, wanatuacha mbali sana. Kwa hiyo kuna muda wanakwenda wanasema hapa kuna 1 2 3. Sasa hili jambo linaweza likazua taharuki, inaweza likasababisha watu wa habari, umenielewa bwana, kuanza kuhoji. Na nadhani kuanzia kesho tutazame watu wa habari watakapokwenda kuzijibu hizi hoja, na wasije kuonekana kama vile wao wanaingilia uhuru wetu. Kwa nini? Ukisikiliza kikao chetu cha leo kinatuonyesha kuna magoli wawili, mmoja aliyekaa leo na kuzungumza, mmoja yule aliyepita. Mimi sitaki kuishi na magoli aliyepita, sababu nikianza kuishi na magoli aliyepita tutawekeana utofauti.
Na pia alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari,
Akisema kwamba
kuna watu wanafurahishwa na anguko la Simba.
right. Sasa kufurahishwa kwa huyu mtu kunatuathiri nini? Kwa tafsiri ya maneno yale, yani misemo tata, huyu mtu anayo nguvu katika klabu. Hata kama hajakufikia wewe na mwenyekiti, anawafikia watu wengine. Ikiwa anawafikia watu wengine, suluhisho lake ni nini? Ni njia gani watu inawapasa kuifata ili iwe ndo suluhisho?
Kumjua ni tatizo kubwa, kwa sababu inaweza ikaleta uchungu hata maisha yake yasiwe yako salama, lakini sio kumjua basi hakuna njia nyingine. Kama wako watu wanamfahamu mtu aondolewe. Hii kauli haikuwa yangu. Sasa inakuja leo, ni kweli sisi tuko sawa na tumekubali kile ulichokisema. End the day tunakwenda kufungwa, tutaamini tu katika majeruhi. Mbona watu wanajua leo majeruhi yapo? Na hata wakati tunafungwa kama kweli kulikuwa na majeruhi, umesemea ukiwa airport, umenielewa? Sijui kwa nini siku ile usiseme hoja ya majeruhi kama ambayo leo umesema. Kama una tu limitation kwamba tusiulize sasa juu ya haya mambo, basi tuyaache. Sisi tutaendelea kusemea Simba yetu. Mimi nitakuwa wa kwanza, tutasemea mema, lakini tutakuwa hatujalichimba tatizo. Umoja wako wewe na mwenyekiti. Mimi naamini toka mwanzo nilikuwa nasema, na nimewahi kutukanwa, nilisema mimi Mangungu hana shida. Nadhani tulifanya nawe kipindi na watu wakanitusi, umenielewa vizuri. Sasa na mimi naelekea kuamini maneno yako wewe leo mwenyekiti wa bodi kwa hana shida kweli, na wewe huna shida kweli, wa nyuma yenu wako salama. Sisi hatukusema mna ugomvi kwa maana mnapigana ngumi, tumesema kuna watu wanahujumu. Umeelewa vizuri? Hatujasema nyinyi mnahitilafiana kwenye kupitisha mambo. Mngekuwa mnahitilafiana kwenye kupitisha mambo, tusingesoma bajeti ya mapato na matumizi. Madamu tulisoma, maana yake tunakiri kwamba mnao umoja. Umoja wenu mlionao ni umoja wa taarifa zenu ziko sawa. Umeelewa vizuri? Hata mimi sikiri kuwa taarifa zinatoka kwa maana ya kumfikia huyo anayesema, lakini hazitoki kuelekea viongozi wa watu wa pili, kwa sababu hizi timu za Kiafrika zinakwenda Kiafrika Afrika. Sisi huwezi kuendesha kama wenzetu wanavyoendesha hayo matimu. Hizi zina tabia zake za Kiafrika. Sasa juu ya tabia za Kiafrika ndo shaka yetu inapoanza. Kwa hiyo mimi nimesikiliza ripoti, tumeambiwa haya mambo yanakwenda vizuri, timu iko safi, na ripoti ile pia inawezekana inaenda kudhibiti baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano sasa tuulizane maswali. Kuna watu walikuwa wanaamini katika Ahlil Badr, unasomaje na timu iko sawa? Maanake dua ya Ahlil Badr tena itakuwa haipo kwa sababu timu si iko sawa, watu si wako sawa. Shida ilikuwa ni majeruhi, na tunaenda kuingiza wanachama na vitu vingine, ni maendeleo makubwa. Na mimi natamani, mimi ni mtu natamani kuona Simba ikifanya vizuri tu. Mimi sitokwenda tofauti na Simba kwa kipindi chote, lakini nitakuwa nikichukua kauli za viongozi zikikinzana, mimi nitakuwa najadili juu ya kauli za viongozi wakati zinafanyaje, ndo hapa unaoniona. Kwa hiyo mimi saizi natamani ni mtafute Magori wa airport, nimuulize mheshimiwa, wanaocheka hawa ni kina nani? Sasa tu hakuna kumbe tatizo lolote, wanaecheka sasa ni kina nani? Na hawa wanaecheka walikuwa wanaathiri yale matokeo, yani kwa mujibu wa maelezo, kwa sababu ulisema wakati hatuna matokeo, umenielewa? Sasa kwa mimi chombo cha habari kitakachohusika kuihujumu Simba hususan katika haya mabadiliko, mimi si shei nacho, naumia sana, natamani chombo kife. Ndio maana huwa nathubutu kusema Wasafi ni tawi la Yanga. Mimi huwa nathubutu kusema sio jambo zuri kwa sababu ni chombo kile, lakini nimejaribu kuangalia baadhi ya tafiti nikaona mi kwangu hakiko sawa. Lakini kwa nini najaribu kushutumu hizo? Kwa sababu ya klabu yangu, kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mimi niwaambie watu ambao wanaona sisi tunatoa maoni, sisi hatutoi maoni kwa maana ya kutafuta hicho wanachodhani wao. Sisi tunatoa maoni kwa maana hiki ndo ninachokiona katika klabu yangu. Lakini ikifikia masuala ya msingi kwenye klabu yangu nazungumza. Mimi sina shida, nimesema mimi nikisikia mtu leo sijui kanaambia Mpanzu kufanya kwa sababu ya Yanga, sijui Mpanzu anaonekana akili iko, huwa napata tabu, naumia sana, kwa sababu hayo ni mambo ya kitaalamu. Si yani kuyazungumzia anataka yani kuna mchezaji kafundishwa duniani anagongesha mwamba tu, basi mtaalamu kweli kweli huyo, kama kila chenga anapiga yani mtaalamu anasema nisifunge, anagongesha mwamba. Sasa una haja gani ya kumlaumu kwa uwezo huu? Na hapo nakiri pia inawezekana timu ilifanya vibaya kwa sababu ya walimu. Umenielewa? Na hata jana nilizungumza nadhani katika kipindi chako, isipokuwa pamoja na haya yote unayoyaona, ukiwa upo mlango wa lawama, hata wachezaji watacheza chini ya kiwango wakiamini huo ndo mlango watakaopita kuondokea, kwamba kumbe hata nikiharibu hapa hakuna tabu. Lawama zikija, analaumiwa Abdallah, hawezi kufanya jitihada. Lakini ukikosekana mlango wa lawama, mchezaji atafanya jitihada kwa sababu anaamini mlango wa lawama haupo. Mimi sipiti huko. Kwa hiyo mimi najaribu kushauri watu ambao wanahisi sisi tunafanya vitu tofauti. Hapana, sisi tuna haki ya msingi ya kutoa maoni. Ukiona maoni nilotoa upendezwi nayo, una haja hata ya kukomenti, pita tu. Ukiona unapendezwa nayo, zungumza unachokuwa. Ukiona una kitu cha kunishauri pia nishauri, kuliko Ikafika hali wao ukahisi sisi tunachochea. Haya yanasababisha jambo likifanywa lionekane jambo hili wamefanya serikali. Haya pia ni sehemu ya matatizo, kwa sababu mimi sifanyi siasa, nilishaacha. Mimi nafanya mpira. Umeelewa? Na ukiwa kiongozi wa mpira kuna wakati amini hichi kwamba kuna muda wewe unakosea. Mimi sikosoi kwenye kukudhalilisha. Sifiki huko. Kama kuna watu wanadhalilisha wa viongozi, sifiki. Mimi niseme hapa mbele ya maiki yako na wanaonisikia, mimi kwangu Simba sina kiongozi mbaya, ila naamini kuna watu wanaitakia mabaya Simba. Wako.
Wengine wako ndani ya Simba ama
Yaani wakikosekana haiwezi kuwa Simba mbaya. Umenielewa? Mbona huwa tunatoa hekaya moja ya Shaban Robert, jamani ieleweke. Mimi mtu wa Tanga namsoma huyo mtu kwa sababu anatoka mkoa wangu. Shaban Robert ana hekaya moja anazungumzia miti. Hebu isikilize hii hekaya. Mti mmoja ulipaza sauti kuona miti mingine. Mti mmoja ulimwona mwanadamu anakuja, ukamwambia miti mingine, jamani mwanadamu anakuja ameshika shoka. Mti ukasema mwanadamu ana kawaida ya kujitibu kupitia sisi, magome, mizizi, umenielewa vizuri na majani. Ila mtazame vizuri, hajamshika mwenzetu akamwambia anaye, kwa maana ya mpini. Mti ukamwambia basi tumeisha. Sasa kama ni kweli kilichozungumzwa leo kwa 100%, haya yaliyotokezea yalitokeza wapi? Haya walikiri wenyewe viongozi. Kwa hiyo si tuseme mimi ni bebe sasa kikao cha leo kuwa Simba wamemaliza tofauti zao. Sasa mimi nisibebe katika muundo mwingine kwa sababu yako maswali mengi ya kujiuliza. Ikiwa Simba wamemaliza tofauti, tusiendelee kufanya dua tuliotaka kufanya kwa sababu tofauti zimeisha. Yaani ni maswali mengi kweli kweli, na ukianza kuyauliza utaitwa mnafiki, mbaya, Seif kabadilika. Na
Asifu, wewe labda kwa upande wako, kwa sababu ndo ambao mliwasilisha jambo la dua kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwenye klabu, unadhani naweza kuendelea na dua ilhali kwa ambacho kimezungumzwa mambo yako barabara kabisa ndani ya klabu?
kwanza mimi nafahamu dua ni kama chumvi katika mwili wa mwanadamu, unaenda kuimarisha mifupa. Kwa hiyo sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu wasiofu. Kama hiki tulichofanya leo ndio tumekubaliana kiujumla, basi Mwenyezi Mungu endelea kulinda klabu yetu na usikaribishe mnafiki mwingine, na akikaribia tuonyeshe. Kama kuna jambo jingine lipo tumefichwa, basi dua itafute hilo jambo ili tusaidie. Ubaya uko wapi hapo? Si ndo tunapenda klabu yetu my brother sana kupita maelezo. Mimi ndo mtu ambaye niliwahi kutukanwa kweli kweli hapa katikati, na ninachofanya saa hizi siendi tofauti na klabu yangu. Na wakati pia namsema msemaji wangu, nilisema namuheshimu, na nisiache kusema namuheshimu kweli kweli, kwa sababu hata uwepo wangu mimi wa maiki nyuma ni yeye Ahmed Ally. Ukisikia meneja habari, hata influencers wote tuko chini ya meneja habari. Hilo liko wazi, wala halihitaji nguvu. Sasa naamini Ahmed anaoelewa tofauti na watu wengine, atajua kwa nini mimi nilizungumza hilo jambo kuhusu yeye, na nitaendelea kutoa maoni ambayo nayaona hayaharibu Simba, hayaleti tofauti katika Simba. Acha niendelee kutoa. Ila mimi utonikuta napiga kelele Simba baba, tutoke, twendeni, dua ina maana, tukakae ofisini. Wako baadhi ya influencers wanafanya hivyo, tukakae ofisini wakati tuna katiba. Kwa mujibu wa katiba tukichagua mtu miaka 4 siwezi kwenda kukaa ofisini. Sasa nikapiga kelele nimtukane Magori? Hapana, kwanza ni mzee wangu katika umri, ni baba yangu, amenizidi elimu na vitu vingi, sawa. Ila akiwa amezungumza neno moja na moja yakawa yanagongana kitafsiri, hata Mungu anataka tuulize miongoni mwa moja katika hili, sahihi ni lipi? Sahihi ni kuwa kuna watu wanacheka, kama wanachekea nje wanatuathiri nini? Kama wanachekea ndani ndo walikunyima matokeo. Ndo swali langu la msingi. Mimi ningemuona Magori yule alokaa alozungumza airport, yule ndo nilikuwa na shida nimuulize swali. Lakini Magori wa leo hakuna tofauti katika club, na mimi niseme haipo. Basi tutafanya dua ya shukurani ili dua yetu isiendelee kutupwa pembeni. Mimi yangu ni hayo, Abdallah.
Kumbe nataka kutupwa pembeni dua.
Wewe uoni katika dua au hujasikia kwamba unaambiwa viongozi wamekula, wanamwambia kakaangu Shabani kapewa milioni, watu wakatafuta na clip wakatengeneza. Kakaangu Kisugu mimi nikamtafuta nikamwambia Kisugu, nasikia umo, nipe laki, umekula katika hizo hela. Mimi ujue nina tabu moja. Mimi hawa kakaangu nawaheshimu na wanajua, na nikifika wao huwa wananisaidia. Wakasema si hatuna, na ni Waislamu, wakafanya viapo vyote. Mimi nikaridhika kuwa hawajafanyaje, hawajapewa. Ni maneno ya watu katika kuhakikisha hili jambo linafanyaje, linakwama. Lakini si tuwaondoe watu shaka sana tunapozungumza dua, sijui hizo albadili, sijui nini.
Si hatuendi kumnuia mtu, hatumkusudii mtu. Hizi ni kinga, umenielewa eh? Lakini nimalizie kwa kusema kipo chombo kimoja cha habari kilimuita shekhe, amefanya vibaya sana. Yule shekhe ameenda kuharamisha mpira, umenielewa? Yako mataifa jambo la haramu halipiti, yako mataifa na halipiti kabisa, na kama litapita basi serikali isiidhinishe. Kwa mfano nchi ya Irani. Irani ile nchi inaongozwa kwa mifumo ya Kiislamu na sheria za Kiislamu. Sijui kama unaweza kuikuta pombe Irani, na ikipikwa mtu atakuwa akapikia chooni, lakini mpira upo Irani. Irani hawavumilii katika mambo yaliyo haramu, katika hoja za kawaida tu za mijadala. Lakini shekhe huyu atuambie, inawezekana mimi nimekosea. Shekhe alokwenda kusema mpira haramu, nukta gani aligusa? Kama nukta ya mavazi, kauli na maneno ya Mtume katika uchi wa mwanamume Muislamu alisema ni katikati ya kitovu na magoti. Ili mwanamume Muislamu awe uchi, vazi lake alisema ni katikati ya kitovu. Mimi sijasikia ivuke hapo. Sasa kama ipo hoja ya ivuke, shekhe yule atujibu. Mimi nilichoelewa, na naweza kuweka mbango hata masaa 12 hapo katika mbango, tutaenda kuhitilafiana katika uelewa tu, yeye ataleta wake na mimi nitaleta wangu. Mimi siamini mpira lipo katika fungu la haramu, siamini. Alau angetaja kwenye uchafu, angalau katika unafuu, umenielewa? Lakini yule shekhe anatakiwa kujua kwa mujibu wa maneno ya Mtume, anasema mwenye kudhulumiwa, haijalishi awe na dini awe hana dini, kwenye jambo lolote, lakini haki yake ikawa inaondolewa, Mungu ameruhusu huyu mtu amshtakie Mungu. Sasa Simba tuna imani tunadhulumiwa katika jambo letu hilo hilo ambalo shekhe ulitaki, ndio tunamshtakia Mungu. Kwani asiye Muislamu kwa mujibu wa imani ya yule shekhe alikuwa anajibu anatenda haki? Je, ukimdhulumu huyo dua yake haikufiki? Asitovuruge shekhe, sisi tupo kama yeye, hatujasoma lakini kuna mambo tunayajua. Mimi nimalize kusema wana Simba, tuendelee kuwa nguvu moja, tubebe klabu yetu kwa umoja. Kilichotoka kwa viongozi wetu ndo ripoti. Wasiwe na maswali mengi kama mimi, wabebe kama yalivyo, ili tuende kuitengeneza Simba yetu. Lakini viongozi pia wajue sisi tuko pamoja nao. Maoni yetu haya yasiwe vita, wayabebe kama maoni ya wanachama wa Simba, kama wao wanavyohitilafiana katika maoni kutoa, ndio maana wanakaa vikao. Basi na sisi ndio tunavyohitilafiana katika kuyatazama hayo majambo. Yangu ni hayo, Abdallah, asante sana.
Bana, nikushukuru sana.